Ligi inaendelea kati ya Lukamba na aliyekuwa mke wake Ceccy, though Ceccy anasema hakuwahi kuolewa na Lukamba, yalikuwa ni mapicha picha tu ya mtandaoni. Lakini pia this time around Ceccy amekuja na kubwa bwana, anasema kwamba Lukamba alikuwa anamroga Diamond Platnumz, yeye ndo apendwe, yeye ndo kila kazi aitwe tena. Jamani, haya mambo ni mengi. Lakini tuna muda wa kutosha. Anyways, so Ceccy anasema kwamba Lukamba kwanza ni mtu asiyekuwa na shukrani kutokana na wema wote ambao amefanyiwa na Diamond Platnumz, lakini pia hakujali, alikuwa anamsema sana Diamond Platnumz wakienda sehemu za starehe, wakienda sehemu za kula, ni kumsema bosi wake. Alafu pia yeye na mama yake, Lukamba na mama yake walikuwa wanamsema sana Diamond Platnumz. Alafu Ceccy ana hizo charts za mama Lukamba na Lukamba ambazo walikuwa wanamsema Diamond Platnumz. Ana chumba hicho ambacho walikuwa wanamroga, anakijua hicho chumba, anaweza kukitaja walichokuwa wanamrogea Diamond Platnumz. Lakini pia nikajiuliza sasa, Ceccy alikuwa anatunza hayo mazungumzo ya nini? Ina maana hakuwa na plani yoyote na Lukamba kwamba tutafika mbele huko tutaoana mpaka tuwe vibibi. Kwa nini? That's ridiculous, you know? Yaani unatunzaje vitu kama hivyo? That's ridiculous. Yaani ilipangwa tu kwamba siku moja itakuja kuwa hivi, ndio maana mtu alitunza au vipi? Lakini I don't judge, ila nilichokuja kukwambia ni kwamba Ceccy anasema Lukawis alikuwa anaroga. Yani anaroga. Kama namuona Lukawis ndugu yangu. So msikilize Ceccy hapa kwenye Insta live yake, alikuwa anatapika, niseme anatoa nyongo. Yale mauchafu chafu yote anatoa, anatoa, anatoa. Msikilize alafu drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Msikilize Ceccy. Bye bye.
Au basi tuache yote tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh, walipi. Mpaka dakika sasa tusikie, oh sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia. Paka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu. Naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe cha Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri.